Viongozi na wakazi wa kaunti ya Wajir wamehimiza serikali kufungua mpaka wa Kenya na Somalia ili kurejesha biashara humo na kupunguza bidhaa ghushi.
Ni zile majenzi tunataka kufanya, pia hiyo mahali ifunguliwe haraka iwezekanavyo ili biashara ikuje na watu wapate biashara zao kihalali.
Kwingineko, gavana wa kaunti ya Vihiga Daktari Wilbur Ottichilo amezuru maeneo mbalimbali katika kaunti hiyo kwa minajili ya kuzindua rasmi taa za umeme. Shughuli hii ilifanywa mapema leo huko Luanda kupitia idara ya usafiri na miundo msingi ya kaunti hiyo.
Tunapenda traders wetu waweze kufanya kazi kwa muda mrefu.
Na familia ya Julius Ouma huko Nambale imegubikwa na hofu kwani watoto wao wawili wenye umri wa miaka 5 na 7 afya yao iko hatarini kutokana na utapiamlo.
Shida watembei ni kuwakalisha kwa mguu.
Hatimaye, kwa mujibu wa utafiti, asilimia 88 ya Wakenya hupika kwa kutumia makaa, mafuta na hata kuni ambazo husababisha madhara ya afya. Kutokana na takwimu hizo, kampuni ya Safari Supergas imezindua gesi ya bei nafuu kwa Wakenya wa mapato kidogo mtaani Kawangware hapa jijini Nairobi.
So with Safari Supergas, we're really excited to bring this technology and this new innovative gas service to the Kenyan market.
Nicholas Kioko, Runinga ya Citizen.